Wewe kama Master J legend katika mziki, umepambana na muziki mpaka hapa, unahisi njia unazotumia kuhamasisha wasanii wetu kupiga hatua kwa kuwakebehi, unahisi ni njia sahihi kweli?
Mi siwezi kumkebei mtu, siwezi kumkebei mtu. Mi nilisema tu ukweli nilivyoongea kuhusu hii ya juzi. Mi naomba nianze na hii ya juzi, sawa, kama
Yeah, ya juzi ndio tuanze nayo.
Anzia hapo hapo.
utaniruhusu.
Mhm.
Kila kitu ambacho nilikuwa naongea pale bado nasimama nyuma yake, kwa sababu yule mtu aliokuwa ananifanyia interview aliniuliza swali hili moja, sawa, na hilo swali hata halisikiki. Unaona, aliniuliza umeongea kuhusu swala la wasanii wetu A-list kwenye performance na BN. Niliongea nikiwa Nairobi Bongo Star Search hiyo interview, na nilitukanwa sana, kwa sababu naomba nitaje majina kabisa tena.
Ndio.
Nilimtaja Diamond, Alikiba na Harmonize. Nilitaja hao watu watatu kwa majina.
Ndio.
Unaona, nikasema kwenye biashara wanawagaragaza wasanii wote. That's why we make more money than them kwenye digital platforms na kwenye performances.
Ndio.
Lakini nikasema kuna issue inabidi tuifanyie kazi kwenye live. Ukimchukua tu BN, kuna siku akipanda kwenye jukwaa na wasanii wetu, haya mapungufu ambayo anaongelea yataonekana. Unaona? My brother, nilitukanwa. Mimi nikakaa kimya, nikasema it's a matter of time. Hey, Mungu si Athumani. Kuna award hapa, platform ya award ikafanyika wapi? Nchini kwetu Zanzibar.
Zanzibar, ndio.
Akaja yule brother BN nilikuwa namzungumzia, wakaenda na baadhi ya wasanii wetu. Kilichotokea, media wenyewe ndio mmeripoti, mimi hata sitaki kuongea.
Ndio.
Nikawa nasema this is what I was talking about. Sio kwamba mimi naongea kwa ubaya Mwijaku. Hili game mimi na uchungu nalo kuliko hata watoto ambao wana comment kwenye nani social media, kwa sababu sisi ndo tumejenga hii nyumba. Umeelewa? Mimi na uchungu nikiongea hivi, unaona umetumia hapo, I'm not mocking anybody. Sitaki kummock mtu. Kwa hiyo ukiangalia interview zangu za huko nyuma naongea kwamba naomba haya mapungufu yafanywe kazi. Issue ya juzi, kwa sababu nilikutwa kidogo nimeonja, kuna kitu nilifanya mwishoni pale, ndio hicho ambacho kilikuwa sio kizuri. Ile ya kufanya ile pale, naomba kwenye media niseme kabisa, nimwambie Alikiba samahani kwa hilo. Kulikuwa hamna haja ya kuweka hile, na ilikuwa ni mtafute, naomba niseme kweli, ilikuwa ni mtafute asubuhi nilivyoamka mimi mwenyewe nimuombe msamaha, kwa sababu mimi nikikosea lazima nimtafute mtu nimkose.
Fantastic. Kweli. Ndio Alikiba eh?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.